Mada ya kwanza ya marekebisho ya sheria ya FCC. Tunavyofanya kazi tunaongozwa na sheria. Kwa sasa tunatumia sheria mbili, sheria ya ushindani, Fair Competition Act. Hii sheria imefanyiwa marekebisho hivi karibuni, na katika hili kupitia kwenu napenda kufikisha shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais za dhati kabisa, kwa sababu zoezi hili lilianza takribani miaka 14 iliyopita, lakini hazikuweza kukamilika zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais amewezesha hili likamilike na sheria sasa imerekebishwa ili kufanya mazingira na utaratibu mzima wa uwekezaji uwe mzuri zaidi. Kwa hiyo hili, kwa hadhira hii, naomba nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais binafsi kwa kupitisha, na mara bunge iliyopitisha akatia saini sheria ile ili iweze kutumika. Sasa kwenye mada tutawapa mada kuhusu hiyo, mjue nini kimebadilishwa katika sheria na nini sasa tukitarajie katika utendaji wetu wa kazi. Lakini hii ni ile sheria ya Fair Competition Act ndio imebadilishwa. Tunatumia sheria nyingine ya sheria ya alama za bidhaa inaitwa Merchandise Marks Act, naye tumeanza mchakato wa awali kwa sababu naye ni ya siku nyingi, ili kuhakikisha kwamba inarekebishwa na inaakisi hali ya sasa ya maendeleo ya biashara duniani. Hiyo utaratibu wake utakuja na wakati utakapofika nayo itabadilishwa kwa kupitia taratibu zilizowekwa kiserikali na kisheria. Lakini vile vile tunafanya shughuli za kudhibiti bidhaa bandia. Sasa kudhibiti bidhaa bandia, unapovutia uwekezaji kama serikali ya awamu sita inavyofanya, nyote mnasikia kila Mheshimiwa Rais anapokwenda anavutia wawekezaji, anaongozana na wafanyabiashara. Tunaona kwenye vyombo vyenu vya habari wajumbe mbalimbali wanapokuja. Basi haya yote yanaweza kufanikiwa kama bidhaa bandia hazitakuwepo na hivyo kutoathiri bidhaa halali ambazo ziliko katika mzunguko wa kibiashara. Na labda hii najua wenzangu watasema niombe hapa mbele yenu kwamba katika kudhibiti bidhaa bandia, mojawapo ya kitu kikubwa tunachokihitaji ni kupata taarifa wapi na nani anashughulika na bidhaa bandia, kwa sababu wale wanaofanya wenyewe wanajua kwamba zile biashara sio halali. Kwa hiyo wanazifanya kwa utaratibu mwingine wa kificho kificho hivi, hawapiti katika ile michakato sahihi inapokwenda. Faida yake ni moja, tutakuwa tunaweza kukagua ule mzigo kwa haraka zaidi, kwa sababu taarifa tumezipata mapema, na mizigo iweze kutoka mapema, iingie sokoni mapema, wahitaji na wafanyabiashara wapate faida mapema, kwa sababu kufanya biashara ni swala la muda. Unavyochelewa kuutoa mzigo, unavyochelewa kuingiza mzigo sokoni, huwezi kupata faida uliyokusudia kwa haraka, na hivyo kuagiza mizigo mingine, serikali ikapata kodi zaidi na wananchi wakapata huduma mapema. Kwa hiyo huu mfumo tumeingia sasa hivi, watu wetu wameanza kupewa mafunzo ya jinsi ya kuutumia. Kwa hiyo nipitie hadhira hii tena kuwashukuru TRA kwa kutuwezesha kushiriki, na lengo la serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora na kwa haraka, bila shaka litaendelea kuwa kukamilika zaidi kwa hatua hii ambayo tumefikia. Sisi FCC ni taasisi ya serikali, tuna shughuli kubwa tatu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunalinda na kushajiisha. Umeambiwa kushajiisha ndio Kiswahili cha kupromote. Kushajiisha ushindani, kuhakikisha kwamba biashara zinashamiri, uwekezaji unashamiri, kama vile serikali yetu inavyofanya juhudi kubwa ya kuweka wawekezaji, basi wale wawekezaji wanakuta kuna wengine wako tayari walianza hizo kazi, wawe na ushindani ambao ni sahihi, ushindani ambao utawawezesha uwekezaji wao uwe na tija na wapate faida waliokuwa wameikusudia. Lakini pamoja na hilo, tuna vile vile tuna shughuli ya kumlinda mlaji. Kumlinda mlaji ni pale kuhakikisha kwamba hapambani na mbinu zozote kandamizi na hadaifu katika zinazoweza kufanywa na wafanyabiashara katika utendaji wa kazi zao, kwa sababu sote tunafahamu dhumuni kubwa la mtu yoyote yule ambaye ni mwekezaji au mfanyabiashara ni kupata faida tu. Sasa faida unaweza ukaipata kwa njia zilizo halali au zisizo halali. Faida kwa utaratibu unaozingatia sheria au usingozingatia sheria. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama FCC ni kuratibu kuhakikisha hayo Hayatokei. Ushindani unakuwa mzuri, lakini vile vile walaji wanalindwa, na pia tunawalinda dhidi ya uwepo wa bidhaa bandia. Ukiwa na wawekezaji hapa, mtu amekuja amefanya market survey yake, amefanya business intelligence yake, amegundua kwamba anaweza akaja kufanya biashara Tanzania na Tanzania ni nchi salama kwa uwekezaji, basi sisi tunahakikisha kwamba akija hayo matarajio yake yanatimia, kwa maana ya kwamba hafanyiwi figisu, hafanyiwi vurugu na wenzake walioko katika biashara.